Basi ngoma inaanza, mshikaji anajikuta anamnyanyasa kinoma dada wa watu unaambiwa. Basi mshikaji akanampeleka kinoma huyu dada. Basi mshikaji akajikuta anamtesa kinoma huyu dada mkewe. Basi huyu dada jina lake anaitwa Bintu. Basi dada akawa mpole tu. Basi dada ile anachukulia poa tu mwenetu, wewe unanitesa mwenetu, fresh mwenetu, maisha tu mwenetu. Basi lakini huyu mshikaji akawa hajali wala cha nini, akawa anaendelea kumtesa kinoma huyu mkewe, kwa sababu huyu mshikaji yeye ni msanii na jina lake anaitwa Foda. Basi Foda akawa anaendelea kumchukulia poa tu huyu dada wa watu Bintu. Mara ghafla basi huyu dada Bintu anakuja kukutana na bonge moja la zali unaambiwa. Basi dada Bintu yeye anakuja kupendwa na kijana mmoja hivi, bonge moja la tajiri unaambiwa, jina lake anaitwa Sei. Basi Sei akawa anamjali kinoma huyu dada Bintu. Sei akajikuta anamfanya huyu dada kuwa bonge moja la pisikali. Halafu na huyu dada sasa hivi anaishi maisha ya gharama hadi sio poa. Dada akajipata hadi sio mchezo unaambiwa. Basi huyu mshikaji msanii ambaye alikuwa anamtesa, mbona sasa hivi anajuta? Oya, ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name Dim, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni vibe mingi sana. Na dondosha comment yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Niambie, we niambie ukweli tu, eti hivi ungekuwa mtoto wa rais ungekuwa unatembelea gari gani? We niambie ukweli tu hapo chini kwenye comment. Eti hivi ungekuwa mtoto wa rais wewe ungetembelea gari gani mwenetu? Au mnamdisi tu mwenetu anatembelea magari makali? Dondosha comment yako. Yani wewe ambaye unaitazama hii filamu, ungekuwa mtoto wa rais, je, ungetembelea gari gani? Binafsi mi bana, kama ningekuwa mtoto wa rais, yani mi ndio nanilii yule. Cha kwanza bana, ningetembelea tu gari ya kawaida yoyote ile, yani hata EST fresh tu. Halafu cha pili, ningekuwa natembelea mazingira ambayo ni mazingira ya chini sana, ambayo sio rahisi kumuona mtoto wa rais. Sasa ningetembelea mazingira kama yale kwa kina mama ambao wanatokea maisha ya chini mtaani huko kwa wana, halafu najaribu kusikiliza changamoto zao na kuzitatua zile ambazo zitakuwa zipo ndani ya uwezo wangu. Nafanya hivyo makusudi tu ili nitengeneze ushawishi wanikubali. Basi wakishaanza kunikubali baadaye nakuja kugombea ubunge, najua watanichagua. Basi nikishapata tu ubunge, najua tu waziri hapa unanukia. Nikishakuja kwa waziri baadaye nishakuwa mkubwa mwenyewe pia nakuja kuwa rais. Inakuwa simple tu mzee. Dondosha comment yako, niambie wewe ungekuwa ni mtoto wa rais, eti ungekuwa unatembelea gari gani? Na comment yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza bana katikati ya majira fulani vya usiku mzito kinoma, na basi hapa ni Lagos nchini Nigeria. Basi kwenye moja kati ya mjengo bana, huyu mshikaji anazama na huyu dada mke wa mtu. Huyu mshikaji hata haogopi wala cha nini. Basi mshikaji akaa anapata buruda tu na huyu dada mke wa mtu. Basi huku upande wa pili yakiwa bado ni majira ya usiku mzito kinoma unaambiwa. Basi kuna huyu mwamba jina lake anaitwa Sei. Basi huyu mwamba yeye kajipata kinoma, ni bonge moja la tajiri unaambiwa. Basi huyu mshikaji yeye yupo zake tu kwenye gari anarejea nyumbani. Basi mshikaji akaa anakamata simu anampigia mpenzi wake, lakini huwezi kuamini simu ya mpenzi wake kaa inaita tu apokei. Kumbe huyu mpenzi wake mkewe ndio yupo anaruka na mshikaji fulani hivi hapa mjengoni wanapeana buruda tu. Basi huyu mwamba tajiri akanasema mke wangu itakuwa anaoga labda ndio maana apokei simu. Basi mwamba tajiri akaa anaendelea kuendesha gari tu anarejea nyumbani. Basi ile mwamba Sei tajiri anakuja kufika nyumbani, huwezi kuamini, basi akaa anashuka kwenye gari na anakamata bonge moja la surprise unaambiwa. Basi amekamata mizawadi kama yote. Basi huku akiwa amekamata keki pamoja na wine ile tayari kabisa kwenda kumpelekea surprise mkewe. Basi mwamba tajiri Sei yeye akawa anaingia pandani kwanza, anapatengeneza pandani vizuri kinoma. Basi akiwa pasebren ile anapamba pamba maua tu kwa ajili ya kumuonesha mkewe surprise bana. Basi kweli humshikaji Sei yeye akawa amepapendezesha kinoma pasebreni. Basi ile anapandisha upande wa juu kwenda kumuita mpenzi wake kama surprise. Basi ile mshikaji anazama tu chumbani, mara ghafla basi uweze kuamini mshikaji anamfuma mke wake, yupo na mshikaji mmoja hivi, mshikaji anapiga tako afu Anamwagia ndani. Da, basi unaambiwa huyo mwamba tajiri ile ikaa inamkata vibe kinoma yani. Basi tajiri sasa ile akaa anashangaa tu aamini kile ambacho amekiona. Basi moja kwa moja tunatoka nchini Nigeria. Basi huku upande wa pili, huku ni nchini Sierra Leone. Basi ni kwenye moja kati ya studio unaambiwa kuna huyu mshikaji mmoja hivi yupo ana rekodi anaimba. Basi anasema nataka niwataarifu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. We, hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Mara ghafla basi mshikaji akaa anasikia kwanza pa pa, oya vyuma huko nje vinalia kinoma. Basi mara ghafla kuna njemba moja hivi zinaingia. Hizi njemba zenyewe zimevurugwa kinoma, unaambiwa hawashikaji wenyewe ni watekaji. Basi wakawa wanakuja wanamkamata huyu bwana mdogo, wanamuuliza bwana mdogo unaimba nini? Kwanza umesahau bwana mdogo una deni letu. Basi huwezi kuamini producer kana mtetea tetea huyu msanii oya. Basi unaambiwa producer alipelekewa mikono, producer alipelekewa viganja viganja viganja. Halafu watekaji wakawa wanasepa tu na huyu bwana mdogo msanii. Basi wakawa wanamteka huyu bwana mdogo msanii, wanakuja kumleta kwa huyu dada mmoja hivi. Basi huyu dada mwenyewe akaa anacheka tu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unanengeneka tu, ulijua sitakukamata sio? Halafu ulikuwa unaimba kama nilivyokuwa nakwambia kwamba usipolipa deni langu hakutakuwa na nywinywi. Halafu ukawa unaenda studio unarekodi tu, unajiachia tu, yani unaimba tu jinsi ambavyo mimi nilikuwa nakwambia. Sasa bwana mdogo, pesa yangu iko wapi? Kumbe huyu msanii yeye alikopa pesa kwa huyu dada na huwezi kuamini alikuwa hajalipa deni la watu. Basi huyu dada akaa anasema anataka pesa yake kwa huyu msanii, na basi msanii alivyosema hana, basi dada akaa anaamuru hao watekaji wampelekee mikono huyu msanii oya. Basi msanii akawa anapigwa hadi sio poa. Basi huko upande wa pili ni nchini Nigeria kwa mshikaji Sei. Sei huwezi kuamini mshikaji ambaye kamkuta anamwibia mke wake ni mshikaji wa karibu kabisa na huyo tajiri Sei. Basi Sei ile akaa anashangaa tu, yani huyu mke wangu ndio katoka na mshikaji wa karibu hivi. Alafu mshikaji akaa anaomba msamaha kinoma kwa huyu tajiri kwamba unajua mwanangu tajiri nisamee, mimi ni mwanao ujue. Lakini tajiri Sei akawa anagoma kabisa, hataki urafiki kama huu. Urafiki gani huu sasa? Yani unakula naye hapi leo eti kesho anamtaka mkeo. Basi Sei akaa anagoma kabisa kumsamehe huyu mshikaji, ile anamtimua kabisa, hataki tena urafiki. Basi huku upande wa pili ni kwa mshikaji msanii akawa anaendelea kupewa vitasa tu, manake hajalipa deni la watu. Basi kuna huyu dada, huyu dada yeye ni mke wake na msanii. Huyu dada jina lake anaitwa Bintu. Basi huwezi kuamini huyu msanii anajeuri kinoma, lakini huyu dada Bintu, basi dada ni mstaarabu kinoma alafu ni mpole. Basi huyu dada Bintu akaa anamwambia huyu dada ambaye anamdai mmewe kwamba dada, we mpe muda tu huyu mume wangu msanii, basi we mpe muda tu, we mvumilie, mimi naamini deni lako atakulipa. Basi kweli bana, huyu dada yeye akaa anampa muda huyu msanii kwamba huyu dada akirudi tena basi hela yake aikute. Basi huwezi kuamini huyu dada Bintu mke wake na msanii akaa anambembeleza kinoma huyu msanii Foda atulie, kila kitu kitakuwa sawa. Basi huku upande wa pili ni kwa huyu mshikaji tajiri Sei. Tajiri Sei huwezi kuamini mshikaji anakula vombo tu hapa ndani, manake kamfuma mke wake yuko na mshikaji wake wa karibu kinoma. Basi baadaye mke wake na huyu tajiri akaa anakuja kwa huyu tajiri Sei. Basi mke wake akaa anaomba kinoma msamaha samehewe, lakini huyu mshikaji akaa anasema hapana, waga tusamei dhambi ya kuchiti unajua. Basi tajiri Sei akaa anaingia hapa ndani anakamata keki, anasema huwezi kuamini nilikuwa nimekununulia mpaka surprise, yani nilikuandalia kila kitu hapa ndani, leo ilikuwa ni surprise tu, alafu unanichiti. Basi mshikaji tajiri akaa anakasirika kinoma, akaa anaendelea kumgombeza kinoma huyu dada. Basi huwezi kuamini huyu mke wa tajiri akaa anaomba msamaha tu, dada analia kinoma unaambiwa. Lakini huyu tajiri akaa anasema hapana dada, mimi na wewe over unaambiwa. Basi huku ni nchini Sierra Leone kwa huyu msanii Foda. Basi huwezi kuamini huyu msanii Foda yeye akawa anabembelezwa kinoma na huyu mke wake Bintu. Bintu basi akaa anamwambia mume wangu usijali, yani kila kitu kitakuwa sawa. Basi dada akaa anamfariji tu mmewe. Basi huwezi kuamini dada akaa anampikia chakula mmewe, ili anakuja kumletea chakula huyu mshikaji msanii. Lakini huyu msanii huwezi kuamini ana nyodo kinoma unaambiwa. Basi akaa anamwambia huyu dada, umenipikia matakataka gani haya mke wangu? Yani mimi nalipa kodi na kila kitu hapa ndani, alafu unakuja kunipikia takataka gani tena hizi? Eh? Basi msanii akawa ana nyodo kinoma, hataki kula hiki chakula. Lakini huyu dada Bintu, basi huyu dada yeye amenyoka kinoma na huyu dada hana hata vipengele. Basi dada akaa anambembeleza kinoma huyu msanii ale. Basi dada huwezi kuamini ile akaa anamlisha tu. Lakini huyu Foda msanii yeye hajali wala cha nini yani. Lakini huyu mshikaji msanii Foda, basi mara ghafla simu yake ikawa inaita. Basi amepigiwa simu na rafiki yake mmoja kutokea Nigeria. Huyu rafiki yake jina lake anaitwa Sei. Basi akaa anamkaribisha jamaa aje Nigeria. Manake Foda anaimba hapa Sierra Leone, ila Nigeria huwezi kuamini ndio kuna studio kali pamoja na lebo kali. Basi Foda akaa anasema kesho tu usijali na kuja huko Nigeria. Basi baadaye msanii Foda akaa anazungumza Na mke wake Bintu. Akaa anasema hapana, hapa nchini Sierra Leone yeye hawezi kabisa kujipata. Basi yeye anaamini akienda nchini Nigeria yeye atakuwa ni bonge moja la msanii maarufu barani Afrika. Basi msanii Foda yeye akaa anamshauri mke wake wahamie nchini Nigeria. Basi dada akaa anasema hapana, manake mimi nasoma. Lakini huyu msanii Foda basi huwezi kuamini akawa analeta nyodo kinoma kwa mkewe. Anasema nani ambaye anakulisha hapa ndani? Nani ambaye anakutunza hapa ndani? Nani ambaye anakulisha hapa ndani Bobu? Oya Bobu, Bobu tunaondoka Bobu. Bobu tunaenda wote nchini Nigeria. Sawa eh? Afu mimi waga siongei mara mbili. Basi huwezi kuamini huyu msanii yeye anamchukulia poa tu huyu mkewe. Huwezi kuamini anamnyanyasa kinoma, yeye anampeleka tu mkewe Bobu. Basi akaa anasema jiandae, tunaondoka tunaelekea nchini Nigeria. Basi huko upande wa pili ni kwa tajiri Sei. Basi huwezi kuamini Sei bado amekaa hapa mjengoni ana mawazo kinoma. Yaani mimi na utajiri wangu, afu huwezi kuamini mke wangu alikuwa ananichiti na rafiki yangu wa karibu kabisa. Basi huyu tajiri akaa anasema marafiki kama hawa kwenye maisha ni wa kuwapunguza tu. Basi akaa anakamata namba ya ule mshikaji, anaifuta kabisa na anaibroko, na akawa anaikamata hii namba ya mkewe baada ya kuachana ameshamtimua. Basi mshikaji akaa anaitia broko moja hivi namba ya mkewe, alafu anaifuta kabisa kwenye simu ile hataki tena shobo naye. Basi baadaye huyu mwamba tajiri Sei basi akawa anaendelea kufanya kazi zake hapa sebuleni kwenye laptop. Basi baadaye mara simu yake ikawa inaita, anaipiga simu ni msanii kutokea Sierra Leone. Basi akawa anamjuza kwamba kesho mwanangu nakuja hapo Nigeria. Basi huyu tajiri akaa anasema Bobu usikonde Bobu, usikonde boy, mimi nitakupokea karibu mwenetu. Basi huwezi kuamini huyu msanii hapa nchini Sierra Leone akaa anapakia kila kitu kwenye begi. Basi huyu mke wake Bintu huwezi kuamini akawa anaumia kinoma, maanake anajua anaacha chuo anaelekea nchini Nigeria. Lakini Foda msanii basi akaa anamwambia mke wake Bobu, Bobu mimi najua kitu ambacho ni bora kwa ajili yetu. Bobu, Bobu mimi naelewa ni wapi ambako sisi tunaenda kujipata. Wewe twende zetu nchini Nigeria Bobu. Basi huwezi kuamini ile kinyonge kinoma udada Bintu ile akaa anakubali tu kiupole kuelekea nchini Nigeria. Basi hapa nchini Nigeria kwa utajiri Sei, mara ghafla basi akaa anashangaa mlango wake unagongwa, kumbe ni ule dada mke wake amekuja kumwomba msamaha. Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anamtimua kabisa udada kwamba dada, mimi na wewe is over dada. Dada mimi na wewe we are done here. Yani tumeshamaliza tena, hebu kwanza nigee ufunguo wangu, ondoka hapa ndani. Basi huwezi kuamini utajiri akaa anamtimua kinoma udada atoke kabisa hapa mjengoni. Utajiri yeye hataki kabisa sobo na huyu dada tena. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, yakawa ni majira ya usiku. Basi baadaye huwezi kuamini ule msanii kutokea nchini Sierra Leone, basi Foda akaa anakuja kutoa hapa nchini Nigeria. Basi Foda ile tayari kabisa anakuja kuingia hapa mjengoni kwa huyu tajiri Sei. Basi tajiri Sei akaa anamkaribisha Foda pamoja na mkewe Bintu. Basi huwezi kuamini huyu msanii Foda anapenda masifa huyu baba. Basi huwezi kuamini ile akaa na vimba tu. Oi, oi familia Bobu, Bobu unaishi kwenye bonge. Oi, oi, oi Bobu umejipata Bobu. Oya babu, babu, babu unaambiwa familia wewe, oh afu unaishi kwenye bonge moja la mjengo unaambiwa. Da! Yaani ndio vitu vyangu hivi mimi msanii unajua mwenetu. Basi huwezi kuamini Foda baada ya kukaribishwa hapa ndani, yeye akawa anashangaa tu hapa ndani manake mshikaji wake Sei. Basi huwezi kuamini anaishi maisha mazuri kinoma hapa mjengoni. Basi baadaye Foda akawa anazungumza na mkewe kwamba mke wangu, yani huwezi kuamini baada ya mwaka mmoja mimi nitakuwa na mjengo kama huu afu nitakuwa na gari. Yani manake hapa nchini Nigeria mziki nakwambia unalipa kinoma mke wangu. Basi udada Bintu huwezi kuamini udada yuko hambo tu, dada mpole maskini mpaka utamtaka yani. Dada yeye kanyoka tu. Basi baadaye Sei akawa anawakaribisha vinywaji hapa sebleni na ile wanapiga stori wanafurahia tu. Na baadaye basi tajiri Sei akawa anakuja kumuonesha Bintu huko chumbani kwamba hapa ndani ndio Bintu atakuwa anakaa na ule mume wake msanii Foda. Basi huwezi kuamini dada Bintu akawa anashangaa tu, yani ni bonge moja la chumba kizuri unaambiwa. Basi dada Bintu akawa anafurahia tu hapa chumbani. Da, basi dada akawa anaendelea kuvibe tu hapa ndani, unyama fulani hivi ni mingi sana. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, udada Bintu yeye akawa ameamka asubuhi na mapema, basi anaendelea kufanya usafi hapa ndani. Basi huyu dada Bintu akawa anazungumza na huyu tajiri Sei kwamba huyu dada basi alikuwa anasoma kozi ya masuala ya social media nchini Sierra Leone na anapenda kinoma kama angeendelea na kozi hapa nchini Nigeria, ila ndio hivyo haiwezekani tena. Basi utajiri akawa anasema afu huwezi kuamini mimi kazi ambayo nafanya inahusiana na masuala hayo hayo pia, manake huyu tajiri akajiajiri kwenye masuala ya mitandao. Basi baadaye msanii Foda akawa anakuja, basi akawa anaona mke wake Bintu anapiga story na huyu tajiri Sei, basi leo anafurahia tu. Basi ile msanii Foda yeye akawa anatazama kinoma, wanazungumza nini hawa? Basi baadaye Foda akawa anamwambia huyu tajiri Sei, basi nipeleke kwa huyo msanii ambaye ana record label ili niende nikazungumze naye na baadaye ni saini. Basi kweli bana, wakawa wanafunga safari mpaka kwa mzee mmoja hivi. Huyu mzee yani tajiri kinoma kajipata, alafu ana record label yake. Basi kweli bana, Sei akawa anamleta huyu msanii Foda kwa huyu mzee. Basi huyu mzee akawa anamuuliza maswali huyu msanii, unaitwa nani? Naitwa Foda. Unaishi wapi? Naishi ghetto.
Kazi yako nini? Kazi yangu mziki. Basi umeoa? Lakini huwezi kuamini msanii Foda kaanza kutoa majibu jeuli kinoma kwa huyu meneja. Bobu, babu, babu, maswala ya kuniuliza mimi nimeoa ya nini babu? Afu babu mimi msanii ujue. Oya mwenetu vipi? Oya sei, unamwelewa huyu meneja kweli huyu? Huyu meneja vipi huyu? Huyu mwenetu vipi huyu? Afu mimi msanii, mimi nina kipaji ujue. Basi huyu msanii Foda huwezi kuamini hana hata nidhamu yani. Foda anazungumza na huyu meneja kwa dharau kinoma, ile akaa anapiga makelele. Wakati huyu meneja yeye alikuwa anamuuliza maswali vizuri tu, lakini msanii Foda basi akaa analeta jeuli kinoma. Basi msanii Foda yeye akawa hataki kabisa atakuomba msamaha, basi akaa anamwambia Sei tajiri tuondoke. Basi baadaye Sei akaa anamwambia huyu msanii, unajua mwanangu Foda unakosea, lakini huwezi kuamini Foda yeye akawa mkali kinoma, anasema tuondoke, ila anaingia kwenye gari tu. Basi baadaye Foda anakuja kurejea nyumbani, basi mke wake Bintu akaa anampokea, ile anafurahia mume wake karudi, lakini huwezi kuamini ile Foda akaa anampita tu mkewe, anasema wewe achana na mimi, mimi nishavurugwa. Basi huwezi kuamini msanii akaa anapandisha tu upande wa juu. Basi baadaye utajiri Sei akawa anazungumza na hudada Bintu kwamba msamehe tu, msamehe tu, sio makosa yako, ni makosa yake yeye. Basi huwezi kuamini huyu tajiri Sei yeye ni mpole tu, afu naye pia kanyoka kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni. Basi utajiri Sei yeye akawa anaendelea kufanya kazi zake hapa kwenye laptop. Mara ghafla akaa anashangaa hapo nyuma kuna mshikaji mmoja anachana anapiga makelele kinoma. Wakati utajiri Sei anafanya kazi, mara ghafla akaa anasikia yo yo yo, sikia amseto nikimeditate lile life la ghetto, sometime nawaza mpaka anakuwa mento. Hasa utajiri akaa anashangaa mbona mshikaji ananipigia makelele. Basi akaa anazungumza naye ili huyo msanii atulie, lakini huwezi kuamini msanii akaa na jeuli kinoma. Basi msanii akanamwambia wewe mwenetu vipi, unavimba kwa sababu tajiri nini? Oya bobu vipi bobu? Oya mwenetu sikia, mimi na kipaji mwanangu, mwenetu mimi msanii lazima nijiachie, lazima nimbe popote. Basi huwezi kuamini huyu msanii akawa ananyodo kinoma, mshikaji fulani hivi yani hata haeleweki unaambiwa. Basi baadaye utajiri akaa anazungumza na huyu msanii kwamba mwanangu wewe ni msanii lakini hauna nidhamu, hakuna mtu ambaye atawekeza pesa kwako kama unakosa nidhamu. Basi huwezi kuamini Foda akawa analeta nyodo kinoma, anasema wasiwekeze watajua wao, mimi sijui hayo mambo, mimi sihusikani nayo, mimi ninachojua mimi ni msanii na mimi nina kipaji. Basi msanii Foda ile akaa anazama chumbani huko amekasirika kinoma. Basi baadaye mke wake na msanii akaa anakuja, ile anakuja kumfariji mume wake, anamwambia mume wangu chakula tayari. Alafu muda mwingine mume wangu huwa unasikiliza ushauri wa watu, huwa wanakuambia ukweli kweli una kipaji lakini lazima uwe mtulivu. Lakini huwezi kuamini mshikaji msanii basi akawa mkali kinoma kwa mkewe. Basi anamwambia yani wewe kunishauri mimi wewe ulikuwa unakaa geto kwangu unakula kila kitu ulipi chochote, alafu unakuja kunishauri mimi, embu kwanza toka hapa. Basi Foda akawa mkali kinoma kwa mkewe, alafu Foda ile anamdharau tu mkewe, akawa anamtimua tu hapa ndani. Basi huwezi kuamini hudada Bintu maskini ya Mungu katukandwa kinoma. Basi binti Bintu yeye akawa anakuja hapa jikoni, maskini ya Mungu dada analia tu. Basi baadaye huu tajiri akawa anakuja, basi tajiri akawa anamfariji kinoma huyu binti Bintu atulie. Basi binti Bintu huwezi kuamini akawa anafarijiwa kinoma na huyu tajiri. Basi akawa anasema we tulia tu, mimi naamini siku moja huyu mume wako msanii atakuja kukuelewa, we tulia tu, kuwa mpole. Basi huwezi kuamini dada Bintu akawa anafarijiwa kinoma na huyu tajiri. Basi baadaye huyu tajiri naye pia akawa anapikiwa chakula na udada Bintu anamletea. Basi huyu binti Bintu yeye ni dada fulani hivi kanyoka dada, huwezi kuamini hana hata mambo mengi yani. Bintu yeye hana hata vipengele vipengele, labda uletewe mtazamaji tajiri. Basi baadaye binti Bintu akaa anazama chumbani, anakuja kumuona huyu msanii. Huwezi kuamini msanii akaa anampeleka kinoma dada, anamwambia mke wangu Bintu, mke wangu Bintu, mimi nimemisi kinoma, njoo nige buruda. Yani huwezi kuamini. Basi mshikaji msanii yeye anamchukulia poa tu huyu mkewe. Basi huwezi kuamini dada watu Bintu yakampole tu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi udada Bintu yeye alikuwa anasoma kozi ambayo huyu mshikaji tajiri yeye ndio tayari anaifanyia kazi. Basi huwezi kuamini udada Bintu yeye akawa anapiga stori kinoma na huyu mshikaji tajiri Sei. Basi udada Bintu wakawa wanaendelea kufundishana vitu kibao na huyu tajiri. Udada Bintu manake kozi alikuwa anaisoma nchini Sierra Leone, alafu huyu tajiri yeye anaifanyia kazi hapa nchini Nigeria. Basi huwezi kuamini dada akawa anafurahia kinoma kupata kampani ya utajiri. Basi huku upande wa nje ni kwa msanii Foda. Foda huwezi kuamini yuko live kwenye mtandao. Foda anaendelea kuimbaimba huko. Basi Foda yeye ni mtu wa masifa kinoma unaambiwa. Yaani huyu msanii yeye hata adabu hana, yeye anaamini kipaji chake tu. Basi huwezi kuamini mshikaji Foda akawa anaendelea kuimbaimba akiwa live. Basi watu wengi kinoma anamkubali, lakini mshikaji yeye shida yake moja tu, huwaga anazinguana na watu, yeye anaamini kipaji chake kuliko chochote yani. Basi majira ya usiku yakawa yanaingia, udada Bintu yakalala tu. Basi mara ghafla Foda akawa anakamata simu, basi akawa anampigia shabiki yake dada mmoja hivi. Huwezi kuamini Foda akawa anaendelea kupiga story na udada na anamtongoza. Basi huyu binti Bintu maskini ya Mungu anamsikia mume wake anavyofanya ujinga, lakini huwezi kuamini binti Bintu basi akapoa tu. Na huyu msanii yeye Anaendelea kumtongoza udada hapa video call live kabisa, mke wake anasikia. Da, binti Bintu basi kai na mkata vibe kinoma unaambiwa. Basi siku ambayo inafuata msanii akaa anazungumza na huyu tajiri Sei kwamba oya, jana kuna demu mmoja hivi kanipigia video call shabiki yangu, basi akaa ananikubali kinoma na mimi nikaa namtupia sound, basi amekubali. Basi Sei akaa anashangaa tu, huyu msanii sikaoa, lakini mbona anamfanyia hivi huyu binti Bintu? Basi baadaye binti Bintu akaa anakuja anawahudumia chakula hapa sebreni, lakini huyu msanii hajali wala cha nini. Basi baadaye huyu tajiri huwezi kuamini akaa anakuja kwa huyu binti Bintu anamsaidia vitu huku jikoni, yani tajiri kanyoka kinoma, afu na udada Bintu Bintu ndio kanyoka kama rula unaambiwa. Basi Sei baadaye akaa anamwaga Bintu, ile Sei anaenda zake kazini, basi Sei kapendeza kinoma unaambiwa. Basi binti Bintu akaa anasema ngoja nikuvalisha na hiki kidani. Basi huwezi kuamini mshikaji akaa anavalishwa kidani anaelekea zake kazini. Basi upande wa pili ni kwa msanii Foda. Basi huwezi kuamini Foda akaa anakuja mitaa hii. Basi Foda yeye ameambiwa hii mitaa kuna studio. Basi Foda akaa anakuja mitaa hii. Basi Foda akaa anazungumza na huyu mlinzi. Basi Foda akaa anamwambia huyu mlinzi, nimesikia hapa ndani kuna studio. Lakini huyu mlinzi akaa anasema hapana, hii nyumba ni yanko na hapa ndani sio studio. Basi huwezi kuamini Foda akaa anamdharau kinoma huyu mlinzi. Basi Foda akaa anamtukana kinoma huyu mlinzi kwamba oya mwenetu, oya mwenetu, nitakupelekea viganja, sikia oya huyu mlinzi, sikia mimi msanii mwanangu, basi mimi nataka nikarekodi mangoma yangu huko ndani, alafu unakuja kuniambia eti hapa ndani sio studio. Basi huyu mlinzi akaa anasema hapana, hii ni nyumba ya mtu binafsi, basi hii ni nyumba ya mjomba wangu na wala hapa ndani wala sio studio. Labda wewe msanii utakuwa umekosea address labda. Lakini msanii akawa anapiga makelele, anafosi kinoma, anasema hapana, hapa ndani studio. Basi mlinzi akaa anakataa ile, wakawa wanagombana kinoma, na basi baadaye Foda akaa anatimuliwa, anaambiwa aondoke. Basi huwezi kuamini Foda akaa anatembea huko mtaani, jasho tu linamtoka, manake alikokuwa anataka kwenda studio, huwezi kuamini studio kaikosa. Basi baadaye Foda msanii akaa anakuja kurejea nyumbani. Basi anarejea hapa nyumbani anavuja majasho tu. Basi huyu mke wake Bintu akaa anamfariji kinoma mmewe. Basi binti akaa anasema mme wangu nini, mbona umepoa hivyo mme wangu? Basi lakini huwezi kuamini mshikaji Foda akaa anawaza tu. Basi huwezi kuamini mshikaji Foda jasho linamtoka kinoma. Basi baadaye Foda akaa anasema huwezi kuamini kuna washikaji wamesema niende studio, nikaa nimeshawatumia hela kabisa, lakini baada ya kufika ile studio huwezi kuamini nimetapeliwa, naambiwa pale ndani sio studio. Basi huwezi kuamini mke wangu Bintu, pesa zote zile ambazo nimetoka nazo nchini Sierra Leone basi zote nimeshatapeliwa. Basi udada Bintu akaa anashangaa, kivipi tena mme wangu, manake hizi pesa tumetoka nazo nchini Sierra Leone tuje tufanyie mziki Nigeria, wewe unasemaje umetapeliwa? Basi huwezi kuamini mshikaji Foda akawa mkali kinoma kwa mkewe. Basi mshikaji akaa anataka kumpelekea kwanza viganja ile mkewe. Basi unaambiwa Foda anataka kumpelekea mikono kinoma huyu binti Bintu, lakini kwa bahati nzuri mara ghafla basi utajiri Sei akawa anakuja, alafu na huyu msanii Foda ile kwa hasira tu akawa anatoka nje. Na basi udada Bintu yeye waga anampenda kinoma Foda. Basi Bintu akaa anazungumza na huyu tajiri kwamba usimtimue mume wangu licha kwamba ni mkorofi, we msamee tu usimfukuse. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi baadaye tajiri Sei akaa anazungumza na huyu bwana mdogo Foda kwamba unavyomtendea binti Bintu unakosea kabisa. Lakini huyu msanii akaa anasema sikia babu ya mambo ya kuhusu babu yule ni mke wangu, afu mimi sitaki shobo na wewe, yani sio biashara yako. Basi msanii Foda akaa na majibu jodo tu. Mara ghafla basi wakawa nasikia pa glasi inavunjika, kumbe ni udada Bintu kwa bahati mbaya kavunja glasi. Basi huwezi kuamini msanii Foda akaa anamgombeza kinoma udada mke wake Bintu. Foda basi akawa mkali kinoma kwa dada Bintu, lakini huyu tajiri Sei basi tajiri akaa amenyoka kinoma, akaa anambembeleza tu udada Bintu, Bintu atulia tasiwaze. Basi utajiri akaa anamfariji kinoma udada Bintu, na huyu dada Bintu akaa anafarijika kinoma akiwa na huyu tajiri unaambiwa. Basi hawa wawili wakiwa pasebreni huwezi kuamini wakawa anafurahia tu. Binti Bintu anajisikia faraja kinoma akiwa na huyu tajiri, kavaibo fulani hivi unyama mingi unaambiwa. Basi siku ambayo inafuata tajiri Sei katoka kazini, basi akaa anakamata zawadi anakuja kumletea huyu binti Bintu. Basi anasema nimekuletea hii kwa ajili yako. Basi huwezi kuamini binti Bintu yeye akaa anafurahia kinoma, binti yeye ana enjoy kinoma kwa huyu mshikaji, manake mshikaji kanyoka tu. Basi binti Bintu akaa anazama na hizi zawadi chumbani. Basi baadaye Foda akaa anakuja anamuuliza mke wake zawadi hizo umetoa wapi? Basi Foda akawa mkali kinoma kwamba mnapeana zawadi na Sei, si ndio? Mnapeana zawadi na huyo tajiri, sasa ngoja. Basi huwezi kuamini Foda akaa anamgombeza kinoma huyo binti wa watu. Lakini basi binti akaa anasema Foda, tangu niko na wewe haujawahi kabisa hata kunigea zawadi, lakini Sei kashanipa zawadi, lakini bado unaona wivu. Basi wakawa wanagombana kinoma, na Foda basi akaa anasema lazima nijue biashara yako kati yako wewe na Sei. Basi baadaye Sei akaa anasikia, na baadaye Sei akaa anakuja anaamlia ugomvi. Basi tajiri Sei akaa anamwelekeza msanii Foda kwamba Foda unakosea, Foda unamtawala kinoma udada, sijui huyu dada watu maskini ya Mungu kwa kukosea nini.
Basi Foda unakosea kinoma. Basi huwezi kuamini msanii Foda akawa anaondoka tu, na mshikaji Sei basi akawa anaendelea kumfariji hudada Bintu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Foda yeye hataki kabisa shobo na huyu mke wake Bintu. Basi lakini hutajiri Sei akawa anamwomba hudada Bintu anampiga picha. Basi huwezi kuamini hutajiri Sei pamoja na huyu binti Bintu basi wanafurahia tu hapa mjengoni kavaibu fulani hivi unaambiwa. Yani hawa wawili nyota zinaendana kinoma. Yani hawa wawili basi ile wamefitingi kinoma. Yani hawa wawili basi wamematching kinoma yani. Basi wakawa wanafurahia tu hapa ndani. Basi baadaye binti Bintu akawa anazama hapa chumbani analala, lakini akija huyu msanii Foda saa zote kanuna tu jamaa na kisilani cha dunia nzima. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Basi siku ambayo inafuata udada Bintu basi akawa anazungumza na mshikaji tajiri Sei. Basi Sei akawa anazungumza na huyu binti Bintu kwamba anahitaji kuelekea kijijini, anahitaji kwenda kumsalimia mama. Basi ile wakawa wanaongozana na huyu binti Bintu. Basi binti Bintu huwezi kuamini akawa anamsaidia kupakia mizigo kwenye gari Sei. Ile tayari kabisa wanafunga safari kwenda kumsalimia mama yake na Sei. Basi ile wakawa wanafunga safari mpaka mazingira fulani hivi ya kijijini, na huyu binti Bintu huwezi kuamini binti kanyoka kinoma, binti ya mpole tu. Basi akawa anapiga stori kinoma na mama yake na Sei. Yani binti Bintu basi binti ana adabu kinoma. Basi akawa anamsaidia mama yake na Sei kufua. Basi mama yake na Sei pia naye akawa anafurahia kinoma anasaidiwa na huyu binti. Basi baadaye kati ya Sei pamoja na binti Bintu wakawa wanakuja kurejea tena hapa town mjengoni. Basi hawa wawili wanaagana tu. Basi binti Bintu akawa anazama zake chumbani kulala. Basi anavozama hapa ndani akawa anamuona huyu mume wake Foda. Basi Foda unaambiwa sasa hivi hataki hata shobo kabisa na mkewe. Foda yeye anajiona ni bonge moja la msanii. Basi Foda yeye akawa anamwaga Bintu, anasema mimi natoka zangu naelekea kupiga show club. Basi binti Bintu akawa anasema nikusindikize manake wewe ni mume wangu, lakini huwezi kuamini Foda akawa anasema wewe utaniaibisha, wewe umekaa kishamba kishamba kinoma utaniaibisha. Basi ile Foda kwa dharau akawa anatoka tu. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi huwezi kuamini huyu binti Bintu yeye akaendelea kuwa karibu kinoma na huyu tajiri Sei. Basi wakiwa hapa ndani wanaendelea kufarijiana, wanaburudika tu, ile fulu buruda hapa ndani. Basi binti Bintu akawa anamsimulia huyu tajiri kwamba jana Foda alikuwa anatoka anaenda klabu. Basi binti akaomba amsindikize, lakini Foda akasema binti anamwaibisha kinoma. Basi binti akawa anaumia tu. Na basi huyu binti akawa anaeleza kwamba mimi nilikutana na Foda, nilikuwa nimeenda kusoma chuo nchini Sierra Leone. Basi Foda akawa ananipokea magetoni kwake, manake nilikuwa sina kwa kukaa. Basi Foda huwezi kuamini akawa ananigaramia chakula pamoja na kila kitu. Lakini Foda yeye alikuwa ananidharau kinoma. Foda yeye alikuwa ananipeleka kinoma kwa sababu ni msanii. Foda yeye alikuwa ananichukulia poa kinoma eti kwa sababu kanisaidia. Lakini na mimi kwa sababu namheshimu, basi huwezi kuamini mimi nikaa namnyenyekea tu Foda. Lakini Foda huwezi kuamini alizidisha mateso kwangu, unaambiwa. Basi mshikaji tajiri Sei yeye akawa anamfariji tu huyu binti Bintu. Basi binti ile wakawa wanakumbatiana tu kale ka vibe. We sio poa, unyama fulani ni mingi sana yani. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata majele ya usiku. Basi huwezi kuamini msanii Foda ndio anakuja kurudi. Basi binti Bintu yeye kalala tu. Basi Foda akawa analalamika kinoma kwamba kwa nini hata uniambii pole. Basi Foda akawa anakuwa mkali kinoma kwa binti Bintu ile anahitaji kumpiga kwamba kwa nini hata unibembelezi, kwa nini hata uniambii pole. Basi Foda anampeleka kinoma binti Bintu. Mara ghafla basi utajiri Sei akawa anasikia ugomvi huko ndani chumbani. Basi utajiri Sei akawa anakuja, manake amesikia kama binti Bintu anaonewa kinoma huko ndani na Foda. Basi tajiri akawa anakuja akawa anasema unajua Foda msanii umezidi. Foda unamtesa kinoma udada wakati hajawahi kukukosea chochote kile yani. Alafu Foda wewe hapo ulipo hata hauna heshima wala hauna nidhamu na hauwezi kutoka kwenye mziki ukiwa kama hivyo Foda. Basi huwezi kuamini Foda pamoja na Sei wakawa wanagombana kinoma. Na huyu Foda msanii, basi ye Foda msanii akawa na jeuli kinoma, anasema usinitishe, kaa hapa ndani kwenye mjengo wako, mimi naondoka kimpango wangu. Basi Foda akawa anamwambia udada Bintu, mke wangu Bintu, mke wangu Bintu, ombu tuondoke hapa ndani. Lakini udada Bintu akawa anasema mimi siwezi kuondoka, manake mimi sijagombana kabisa na utajiri Sei. Basi huwezi kuamini huyu bwana mdogo Foda msanii basi akawa anaondoka tu hapa mjengoni ili anatokana mitusi kinoma huku nje. Anasema kwa sababu najiona tajiri na nibebea demu wangu, si ndio? Mimi nakwambia na huyo dada hamtafika popote pale. Basi huwezi kuamini Foda msanii, Foda akawa anaendelea kutukana matusi huku nje. Basi Foda akawa anaendelea kulaumu tu huku akiwa amekamata mabegi. Basi na hii ni safari ya kurejea nchini Sierra Leone. Lakini huku mjengoni kwa Bintu, basi huwezi kuamini utajiri Sei. Tajiri akawa anamfariji tu huyu binti.
Tajiri akanamwambia huyu binti atulie na binti asiwase. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Tayari huyu bwana mdogo Foda msanii, basi yeye ameshafunga safari, basi yeye tayari ameshakuja kurejea huko nchini Sierra Leone, yuko na mabegi tu. Basi huyu msanii akiwa ametulia hapa nyumbani, basi kweli ile akaa anawaza kwamba nimeenda nchini Nigeria lakini nilikuwa sina nidhamu, basi huwezi kuamini hakuna hata nilichopata. Basi msanii akaa anawaza tu akiwa hapa magetoni. Mara ghafla basi huyu msanii akawa anaamshwa na ile anakuja kutazama njemba ambazo zimemwamsha ni zile njemba ambazo zilimteka siku zile studio. Hizi njemba huwezi kuamini zinamwambia huyu msanii, ulijua umekimbia eh? Bwana mdogo, ulijua umekimbia na deni la watu bwana mdogo, sio? Ulijua umekimbia na deni la watu mwenetu eh? Basi huwezi kuamini yule dada ambaye alikuwa anamdai huyu bwana mdogo, basi yule dada huyu hapa anasema, dogo na kudai wewe ukajitia unakimbia nchi, sasa leo umerudi, sasa leo umeakanyaga na leo cha moto utaona. Basi huyu dada akanamwambia huyu msanii Foda, yani wewe mimi nishakwambia mimi sikimbiliki, yani bora hata ukimbie kifo lakini mimi sikimbiliki. Basi huwezi kuamini huyu msanii akawa anaomba msamaha kinoma kwa huyu dada, lakini huyu dada basi akawa elewa, anasema mimi ninachotaka ni pesa yangu. Basi huyu dada akawa anaamuru hawatekaji wampige kinoma huyu bwana mdogo msanii Foda. Basi huwezi kuamini Foda akawa anachezea vitasa. Oya, Foda alipelekewa mikono. Oya, Foda alipelekewa viganja. Unaambiwa Foda alipelekewa viganja hadi sio poa. Foda ile anajutia tu. Basi huku upande wa pili ni kwa bibi Bintu pamoja na huyu tajiri Sei. Basi huwezi kuamini hawa wawili wakiwa hapa mjengoni, hawa wawili wanafurahia kinoma yani. Basi huyu dada Bintu mara ya kwanza yeye alikuwa anateseka kinoma, dada yeye alikuwa anadharaulika kinoma akiwa na ule msanii Foda, lakini dada sasa hivi basi huwezi kuamini anafarijika kinoma. Dada anaenjoy tu maisha hapa mjengoni akiwa na huyu tajiri, na huyu tajiri anampenda kinoma dada Bintu, alafu ile wanafurahia tu, vibe ni mingi sana unaambiwa. Basi dada Bintu yeye akawa analetewa surprise tu na huyu mshikaji tajiri Sei, na mshikaji tajiri sasa hivi kampendezesha kinoma huyu dada Bintu. Basi dada Bintu huwezi kuamini kawa pisikali kinoma. Basi wako mjengoni na huyu tajiri wanaendelea kufurahia tu hawa wawili. Basi hapa ndani unyama ni mingi sana, hapa ndani wanafurahia kinoma. Oya, ilikuwa sio poa, basi wanaenjoy tu. Na mara ghafla basi maandishi yakawa yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, niambie hapo chini kwenye comment. Vipi, hii filamu ilikuwa unyama mingi ama filamu haikuwa unyama mingi? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, niambie hapo chini kwenye comment. Eti hivi ungekuwa mtoto wa rais ungekuwa unatembelea gari gani? Wewe niambie ukweli tu hapo chini kwenye comment. Eti hivi ungekuwa mtoto wa rais wewe ungetembelea gari gani mwenetu? Au mnamdisi tu mwenetu anatembelea magari makali? Dondosha comment yako. Yani wewe ambaye unaitazama hii filamu, ungekuwa mtoto wa rais, je, ungetembelea gari gani? Binafsi mi bana, kama ningekuwa mtoto wa rais, yani mi ndio nanilii yule. Cha kwanza bana, ningetembelea tu gari ya kawaida yoyote ile, yani hata EST fresh tu. Halafu cha pili, ningekuwa natembelea mazingira ambayo ni mazingira ya chini sana, ambayo sio rahisi kumuona mtoto wa rais. Sasa ningetembelea mazingira kama yale kwa kina mama ambao wanatokea maisha ya chini mtaani huko kwa wana, halafu najaribu kusikiliza changamoto zao na kuzitatua zile ambazo zitakuwa zipo ndani ya uwezo wangu. Nafanya hivyo makusudi tu ili nitengeneze ushawishi wanikubali. Basi wakishaanza kunikubali baadaye nakuja kugombea ubunge, najua watanichagua. Basi nikishapata tu ubunge, najua tu waziri hapa unanukia. Nikishakuja kwa waziri baadaye nishakuwa mkubwa mwenyewe pia nakuja kuwa rais. Inakuwa simple tu mzee. Dondosha komenti yako, niambie wewe ungekuwa ni mtoto wa rais, eti ungekuwa unatembelea gari gani? Na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingo TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.